Askari wakiwa doria na misako walikamata watuhumiwa wawili wakiwa na vipande 17 vya nondo za ukubwa wa milimita 16 ambazo ni mali ya kampuni ya Rubis. Thamani yake bado haijajulikana. Watuhumiwa hao ni kama ifuatavyo. Wa kwanza anaitwa Flora binti Mbago, huyu ni Mhehe, ana umri wa miaka 39, huyu ni mkulima, ni mkazi wa Kiburumo Ngerengere. Wa pili anaitwa Juma Kijiti Kitu, huyu ni Mnyaturu, huyu ana umri wa miaka 66, ni mkulima mkazi wa Mgude Ngerengere. Mnamo tarehe 24 mwezi wa kwanza 2024 majira saa 1 za usiku huko maeneo ya karibu na shule ya sekondari ya Ngerengere, askari polisi wakiwa doria walimkamata mtuhumiwa aitwaye Living bin Emmanuel, huyu ni Mchaga, huyu ana miaka 20, huyu ni fundi wa kujenga uzio, huyu ni mkazi wa Chamwino Ngerengere. Huyu alikamatwa na vipande vya nondo vilivyokatwa, jumla ni vipande 379. Thamani yake haijajulikana. Upelelezi wa kesi hizi unafanywa haraka ili watuhumiwa hao niliowataja waweze kufikishwa mahakamani. Reli hii ambayo tunaiona, ambayo kwa mfano ukiangalia kipande hiki cha kuanzia Dar es Salaam mpaka Morogoro ndo iko ukingoni, na kama mlivyosikia inaweza ikaanza sio muda mrefu. Kikubwa kinachotakiwa ni kila Mtanzania ajue kwamba hii ni reli ya kwake. Kwa hiyo ulinzi ni dhamana ya kila Mtanzania. Kila Mtanzania anatakiwa ahakikishe kwamba reli hii ya kisasa pamoja na miundombinu yake inalindwa, kwa sababu hii reli ni mali ya Watanzania wote, na kama tunavyojua reli itakapoanza kufanya kazi, maanake kila Mtanzania atafaidika.
Kifupi ni kwamba hii fence imejengwa kuzuia reli, kuzuia ajali ambazo zinaweza zikatokea kwenye reli. Kwa kimsingi ni kwamba tunalinda reli isipatikane ajali ambayo inaweza ikatokea, ambapo tembo au mnyama yoyote hatari angeweza ku cross hapa. Sasa ile eneo ambalo tupo limeanzia Ngerengere Station kilomita 134 mpaka 126 maeneo ya Kidugalo. Eneo hili limefanyiwa utafiti ambapo hizo tafiti zimeonyesha kwamba tembo wana uwezo wa kuvuka maeneo haya kwenda upande wa pili na kutoka upande wa pili kurudi huku. Kwa hiyo sisi kama Rubis tumepata kandarasi ya kujenga hii fence ambayo ni special kwa ajili ya kuzuia tembo asiweze kupita. Hii fence imetengenezwa kwa kutumia waya pamoja na umeme.
This act of theft is not against a specific company or a specific person or whatever. This is something that is being built for the Tanzanian people.
Huu wizi unaofanyika hapa sio kwa ajili ya kampuni ama mtu binafsi. Huu unaleta athari kwa Tanzania kwa sababu mradi huu umejengwa kwa ajili ya Watanzania na faida zote zitakazopatikana hapa zitakuwa ni kwa ajili ya kuwanufaisha Watanzania. Kwa hiyo ni vema Watanzania wakajitahidi kulinda na kuutunza kwa sababu utakuwa na faida nyingi sana kwao.
Wealth and everything that's going to come with once this train is running.